Popote pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Kristo. Jina langu linaitwa Huruma Gadi. Nafuraha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Kristo yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unanisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Kufikiri kwako rafiki kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, kama utafikiri vizuri ni dhahiri utaamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo. Na ili uweze kufikiri kama Kristo huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Tunaendelea na somo letu linalosema ufalme wa Mungu ni sasa, na tumekwisha kuangalia mambo kadha wa kadha, na leo tutaendelea kuangalia tena faida ambazo tunaweza kuzipata tukiwa ndani ya ufalme. Lakini kukumbushe tu kwamba kama ungependa kupata mafundisho haya kwa njia ya video ama kwa njia ya sauti kwa maana ya audio, basi tunapatikana katika YouTube, tunapatikana katika Google Podcast, Apple Podcast na Spotify, nako tunapatikana kwa jina la Mwalimu Huruma Gadi. Na kwa maana hiyo ukifika pale subscribe, lakini pia utakaposikiliza tunaomba uweze kulike pamoja na kushare. Kama ungependa kupata mafundisho haya kwa njia ya WhatsApp ama Telegram, kuna grupu linaitwa Mwanafunzi wa Kristo. Unaweza ukatuma ujumbe mfupi tu ukasema niunge katika namba 0789500242, 0789500242, nawe utaunganishwa. Nitoe shukrani za dhati kwako wewe ambao umekuwa ukisikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo na kuhamasisha wengine. Nikushukuru pia wewe ambao umekuwa ukifanya maombi kwa ajili ya wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, lakini pia ukifanya maombi kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu. Na mwisho nikushukuru wewe ambao umefanya maamuzi ya kuwa partner wa vipindi vya Neema na Kweli, na kwa sadaka yako ya upendo ya kila mwezi unachangia na kusababisha injili ya Kristo isonge mbele kwa njia ya redio. Nikushukuru pia wewe ama nikupe hongera wewe ambao umekutana na mafundisho haya kwa mara ya kwanza leo hii. Najua ilikuwa ni mpango wa Mungu, ni kusudi la Mungu kukutana na mafundisho haya, kwamba ni majibu ya kile ambacho umekuwa ukitafuta. Nikupe angalizo dogo tu kwa mafundisho ya Kristo yako tofauti sana na mafundisho uliyozoea kuyasikia. Kwa hiyo ukikutana na kitu kinakinzana na kufikiri kwako ama unavyoamini, badala ya kukasirika na kuzima redio ama kutoka kwenye grupu, tafadhali nipe muda ili Roho Mtakatifu aweze kukuhudumia. Siku tatu na mimi zinatosha kabisa kukuleta katika uwanda wa Kristo na uweze kuwa mwanafunzi mzuri wa Kristo. Baada ya kusema hayo, basi nataka tuendelee moja kwa moja, tuende kwenye Marko 1 mstari wa 14 hadi 15. Anasema hata baada ya Yohana kutiwa gerezani, Yesu akaenda Galilaya akihubiri habari njema ya Mungu akisema, wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni na kuiamini Injili. Sasa kama unakumbuka kipindi kilichopita nilianza kukuonyesha rafiki kwamba anasema ni habari njema. Kwa nini? Kwa sababu mwanadamu alipokuwa ndani ya bustani ya Eden, maana yake ni kwamba alikuwa nao ufalme wa Mungu, na kwa maana hiyo ufalme wa Mungu ndio ulikuwa ukimhudumia huyu mwanadamu katika maeneo yote. Na alipoupoteza huu ufalme wa Mungu kwa sababu ya kuasi, maana yake automatically pia akapoteza huduma, akapoteza fursa ya kuhudumiwa na ufalme wa Mungu. Na nikajaribu kukuonyesha kwenye Mathayo 6, ndio maana Bwana Yesu anasema msijisumbue basi, msiwe na wasiwasi kwamba mtakula nini, mtakunywa nini, mtavaa nini. Anasema mambo hayo yote yanahangaikiwa na watu wasiomjua Mungu. Kwa lugha nyingine, mambo hayo yote yanahangaikiwa na watu wasiokuwa na uhusiano na Mungu. Kumbuka Adamu akiwa bustani ya Eden, kabla ya kuasi, kabla ya kukaidi maagizo ya Mungu, alikuwa akihudumiwa na ufalme wa Mungu. Akiwa ndani ya bustani ya Eden hakuwa na upungufu wa aina yoyote. Chakula chake, kuenenda kwake, vazi lake lenyewe lilikuwa ni utukufu. Vitu vya kula vilikuwepo vya kutosha, alikuwa anachagua. Ni mti mmoja tu ndo aliambiwa asile, lakini maeneo mengine yote ilikuwa ni ruksa. Lakini baada ya kuasi, baada ya kuleta itilafu katika uhusiano wake na Mungu, kumkataa Mungu na kuamua kwenda kujitegemea, Mungu anamwambia kwa sababu ya uamuzi ulioufanya, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako. Kuanzia leo hii kwa jasho utakula na kwa kazi ngumu. Hiyo ni ukisoma ni kwenye Mwanzo 3:17 hadi 18. Sasa Bwana Yesu anakuja anasema, okay, ni habari njema naleta.
Kwa lugha nyingine nilikwambia habari njema kipindi kilichopita, aidha inamhusu Kristo mwana wa Mungu, ujio wa Kristo ambaye ni mwana wa Mungu, ama inahusu ujio wa ufalme wa Mungu. Kwa nini vitu ni muhimu? Kwa sababu Kristo ambaye ni mwana wa Mungu ndo amekuja kuturejeshea sisi ufalme wa Mungu, ufalme ambao Mungu ndio ameweka utaratibu wa kuhudumia na kukutana na mahitaji ya watu. Sasa kumbuka nilikwambia pia wakati wanafunzi wamemfuata Bwana Yesu, sababu Bwana tufundishe kusali ama kuomba. Unaweza ukaisoma kwenye Mathayo 6 ukaanza mstari wa 9 hadi ule wa 13, au unaweza ukaisoma kwenye Luka mlango wa 11. Anapowafundisha anasema mnaposali ama mnapoomba ombeni hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Anasema ufalme wako uje hapa duniani, mapenzi yako, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe wapi? Hapa duniani kama ilivyo wapi? Kule mbinguni. Alafu anasema tupatie riziki yetu. Okay. Nikizungumza haraka haraka wengine hata mnipate kidogo. Okay. Twende tukasome Mathayo 6. Mathayo 6 mstari wa 9. Ama no, twende kwenye Luka 11. Twende Luka 11 mstari wa kwanza. Anasema hivi: ikawa alipokuwa mahali fulani akiomba, alipokwisha, mmoja katika wanafunzi wake alimwambia, Bwana, tufundishe sisi kusali kama vile Yohana alivyowafundisha wanafunzi wake. Akawaambia, msalipo semeni, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litakaswe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Anasema utupe siku kwa siku riziki yetu. Utupe siku kwa siku riziki yetu. Tuko sawa sawa? Sasa kwa mfano utusamee dhambi zetu, tunafahamu hiyo tayari kwamba sasa umeshasamehewa, hiyo sitaki kwenda huko sana. Lakini nataka twende taratibu. Sasa angalia hapa anasema ufalme wako uje, ili nini? Mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Okay, twende taratibu. Ufalme wa Mungu ukija, nini kinatokea? Tulishaangalia tena, nataka tukaangalie tena. Nitaendelea kusoma mpaka ituingie kwenye akili. Mathayo 12:28. Bwana Yesu anasema, lakini mimi nikitoa pepo kwa Roho wa Mungu, basi ufalme wa Mungu umekwisha kuajilia. Kwa hiyo tunafahamu basi anaposema ombeni ufalme wa Mungu uje, maana yake ni kwamba tunajua kufuatana na Mathayo 12:28, ufalme wa Mungu ukija mahali inasababisha matatizo ya watu yaondoke. Tunaenda sawa sawa. Sasa kumbuka pia tuliona kwenye kipindi cha pili ilikuwa tuliona kwamba katika Mathayo 10 aliwapa mamlaka ya kuponya nini? Magonjwa yote na madhaifu ya kila aina. Lakini pia tukaona pia akawapa pia na mamlaka ya kutoa pepo. Ukisoma kwa mfano kwenye Luka mlango wa 9. Kwa hiyo tunafahamu basi kwamba ufalme wa Mungu unapokuja mahali, automatically unatakiwa uondoe matatizo ya watu. Kwa lugha nyingine, ule ufalme unapokuja mahali unatenda kazi, utahakikisha kwamba pale mahali ama kile kitu ama yule mtu hali yake ya maisha inafanania jinsi mbinguni palivyo. Sasa kila mtu anatamani kwenda mbinguni, kwa sababu kila mtu anajua kabisa kwamba mbinguni maisha ni mazuri, mbinguni maisha ni mara. Na ukisoma kwenye Ufunuo anaeleza kabisa, anasema hakuna laana, hakuna kilio, hakuna nini, mambo ni safi kabisa. Lakini anasema jibu la matatizo ya mwanadamu ni ufalme. Na kwa maana hiyo rafiki, basi mimi na wewe maisha yetu kama tunataka, okay, ngoja nirudie hivi. Anasema mnaposali salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama ilivyo kule mbinguni. Utupe leo riziki zetu. Kwa hiyo sio tu kwamba ufalme wa Mungu utahakikisha mapenzi ya Mungu yanatimizwa hapa duniani kama ilivyo kule mbinguni, lakini pia ufalme wa Mungu ndio unaowajibika kutupatia sisi riziki zetu. Na tumeona ufalme wa Mungu ukija mahali, kama mtu alikuwa ana pepo, kama mtu ana vifungo, anafunguliwa. Okay, ngoja nikupe labda mfano mmoja miwili. Ni muda sio mrefu sana, ndugu alikuwa na vifungo, tena vifungo vikali kweli kweli, kwa maana ya kwamba kwao wanaabudu mizimu.
Na kwa kuwa wanaabudu mizimu, wanatumikia mizimu, yamefanyika matambiko kwao. Na kwa maana hiyo huyu ndugu, yale matambiko na yale mamizimu yanamuathiri moja kwa moja. Lakini kilichotokea ni nini? Alipokutana na habari njema ya ufalme wa Mungu, alipokutana na nguvu ya Roho Mtakatifu, akafunguliwa. Na laiti ungekuwepo ukaona jinsi wakati namhudumia, ungeweza ukakataa ukasema huyu mtu hawezi kuwa huru. Kwa nini? Kwa sababu haikuchukua hata dakika 3. Lakini sio hivyo tu, wakati pia tunaanza kumhudumia, hao waliokuwa wamemshikilia na wanamtumia kwa namna moja ama nyingine kujitajirisha, maduka yao yakaanza kuungua. Sio hivyo tu, nilishamhudumia mkongo mwingine naye ilikuwa vifungo vikali, na nilimhudumia wala hazikuvuka dakika 10. In fact zilikuwa nyingi tu kwa sababu, lakini haikuvuka dakika 10. Kwani ni nyepesi mno, kwa sababu serikali ya Mungu, ufalme wa Mungu unapoingia mahali, maana yake ni kwamba lazima upige kazi uhakikishe kwamba hali ya yule mtu inafanania jinsi ambavyo mbinguni palivyo. Ndio maana, ndio sababu ya ufalme wa Mungu kuja duniani. Kwa lugha nyingine, ili uweze kuwa na picha sahihi, inakurudisha katika maisha, katika kiwango kile ambacho Mungu alikusudia pale mwanzo. Na picha ya namna ya maisha ambayo Mungu alikusudia tuishi ni maisha aliyokuwa nayo Adamu ndani ya bustani ya Eden. Sio tu kwamba alikuwa na mamlaka ya kutawala na kudhibiti kila kitu, lakini pia ufalme wa Mungu ndio ulikuwa ukimhudumia na mahitaji yake yote. Sasa nizungumze hapa. Kuna ndugu mnanisikiliza na napewa idadi hapa 7. Sasa sijui kama ni kwenye redio ama ngine kwenye mitandao, sijui kitu gani, haijalishi. Fedha zenu na mali zenu mmezipata kwa njia ya ushirikina, na mmefika mahali sasa hamtamani kuendelea na hiyo njia kwa sababu mmeshaanza kuona madhara yanavyokwenda, na wengine mmeshaanza kupoteza ndugu wa karibu kwa sababu ya hayo ambayo mlienda mkayafanya kwa waganga. Na kwa maana hiyo mnasumbuliwa wote, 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 kufikiri kwenu kunafanana. Ndio maana nimewaambia watu 7, kufikiri kwenu kunafanana. Mnasumbuliwa na mambo mawili. Jambo la kwanza, mna hofu na hamjui mtatokaje pasipo kupoteza maisha yenu, kwa sababu hamtaki kufa. Mwanzo mliona raha, mlivutiwa, mkatamani habari ya fedha, nyumba, magari, maisha ya fahari, lakini sasa hivi hiyo kitu inaanza kuwatokea puani. Kwa hiyo hofu yenu ya kwanza ni kwamba tunafanyaje tusife ama nisife, ndio hofu yako ya kwanza. Na hofu ya pili kwamba je, nawezaje kutoka upande huu nilioko nisipoteze mali nilizonazo. Sasa nina habari njema kwako. Nisikilize. Nina habari njema kwako. La kwanza, una uwezo wa kutoka pasipo kufa. Kwa nini? Kwa sababu ya ufalme wa Mungu, kwa sababu ya mamlaka tulionayo katika jina la Yesu na Yesu Kristo mwenyewe. Lakini mbili, nina habari nyingine njema nzuri ambayo utaisikia kwenye kanisa lolote, kwamba una uwezo wa kutoka na mali zako zote upande wa ibilisi ukaja ndani ya ufalme wa Mungu na usipoteze mali hata moja. Sasa nawasikia washikajini, ina maana hata kama aliiba, hata kama alipata kwa kitu cha kwanza, hakuna chochote kilichoko hapa duniani ambacho kimeumbwa na ibilisi. Hakuna. Vyote ni mali ya Mungu. Vyote ni mali ya Mungu. Iwe ni fedha, iwe ni dhahabu, iwe ni nyumba, iwe ni magari, iwe ni mashamba, iwe ni biashara, kila kitu, dunia na vyote viijazavyo ni mali ya Bwana. Dunia na wote wakaao ndani yake ni mali ya Bwana. Kwa hiyo nina habari njema kwenu ninyi ndugu saba. Piga simu nikupe namba ambayo utapiga utanipata moja kwa moja. 0624 500 245. 0624 500 245. Kwa tutakufungua kwa sababu serikali ya Mungu, ufalme wa Mungu ni mkuu kuliko hiyo serikali ya ibilisi, huo ufalme wa giza. Hautakufa na wala hautapoteza hata shilingi. Utaama na mali zako zote. Na wala hakuna mtu yoyote katika familia ya kwako ambaye ataguswa na ibilisi. Hakuna.
Ili ujue kwamba ufalme unaoongozwa na Yesu Kristo ni ufalme ulio mkuu kuliko falme zote. Na kama unanisikiliza na unafahamu ndugu, jamaa na rafiki yako ambaye yuko kwenye mambo ya ushirikina na amepata utajiri ama mali kwa njia hiyo na hajui afanyeje ili kutoka, mwambie, mpe hiyo namba ya simu, mwambie apige. Mwambie yuko kifaru mmoja wa Yesu anasema ukipiga simu unawekwa huru. Na nakuhakikishia wala haitachukua dakika 10. Ili ujue ufalme wa Mungu una nguvu kuliko falme zote. Kwa sababu haya mambo sio mchezo. Kwa hiyo anasema ufalme wako Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Kwa hiyo Mungu anatukuzwaje? Mungu anatukuzwa kwa ufalme wa Mungu kutokeza mahali na kuhakikisha mapenzi ya Mungu yanatekelezwa. Mapenzi ya Mungu yanapotekelezwa inasababisha Mungu apate utukufu. Sijui kama unanielewa. Yaani ni nyepesi mno, very simple. Very simple. Ndio maana Bwana Yesu anasema tubuni na kuamini Injili, badilisheni mtazamo wenu, mwanze kuamini ni habari njema. Habari njema inahusu nini? Habari njema inayohusu ufalme wa Mungu, serikali ya Mungu ambayo ina mamlaka juu ya vitu vyote, inatawala vitu vyote. Twende Zaburi ya 103 nikakuonyesha. Zaburi ya 103 na mstari ule wa 19. Zaburi ya 103 mstari ule wa 19. Najua mambo ni mepesi mno, eh? Anasema Bwana ameweka kiti chake cha enzi mbinguni na ufalme wake unavitawala vitu vyote, vitu vyote, vitu vyote, vitu vyote. Kwa huna sababu ya kuogopa, huna sababu ya kutangatanga. In fact, ngoja nikwambie, unajua na kama wiki ngapi zimepita, wiki mbili, wiki tatu, kuna ndugu ni mfanyabiashara na anafanya vizuri tu. Nikiwa nyumbani kwangu katika hali ya kawaida kabisa, Mungu akanionyesha kuhusu ndugu, akanionyesha mahali kwenye mkoba wa huyu ndugu kuna kitu ndani mwake. Maana ni kwamba kuna joka lilikuwa liko kule ndani ya mkoba. Na kwa maana hiyo hilo ndo linalotumika kufanya hiyo utajiri na nguvu za ushirikina na Mungu akaniambia teketeza hilo takataka sasa hivi, vinginevyo huyu ndugu anapoteza maisha. Hanijui. Sasa nataka uelewe, usikie kitu hapa. Huyu ndugu hanijui, lakini Mungu anamjua huyu ndugu. Huyu ndugu ndani mwake kabisa, kwenye kilindi cha moyo wake anampenda Mungu na anataka kumgeukia Mungu, lakini alikuwa hajui afanyeje. Kwa hiyo Mungu ananiambia, wewe mwanangu, nimekupa mamlaka, tungua hiyo kitu. Ukishatungua hiyo kitu itafungua mlango kwa huyu ndugu kunigeukia mimi, na hata jua tatizo limeondokaje. Kwa hiyo nataka nikwambie kitu, Mungu anakujua vizuri sana, na ufumbuzi wa changamoto zake ni ufalme wako. Sasa najua wengi mmefundishwa kiajabu ajabu, naambia kama mtu hataki au no. Nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani kukanyaga nyoka, nge na nguvu zote za huyo adui. Mimi nitaondoa, mimi ndio polisi wa dunia hii. Wewe kama ni Mkristo, wewe ndio polisi wa dunia hii, wewe ndio unaye patrol. Tutakufungua, tutafukuza hayo majini, tutafukuza hiyo mizimu, tutafukuza hayo mapepo yaondoke. Ukiyataka utayarudisha mwenyewe, lakini hayataruhusiwa kukaa ndani mwako maadamu uko mbele ya uwepo wangu. Hayataruhusiwa kukaa katika maisha yako maadamu Mungu amenieleza habari zako. Hairuhusiwi. I don't care unayataka kiasi gani. Okay, kama hauamini, nileteeni mtu ambaye ana majini ama mganga wa kienyeji ambaye anayapenda hataki yaondoke, mleteni mbele zangu muone kama hajachomoka. Unajua tunafundishana uongo uongo tu hapa. Kama mtu hataki kufunguliwa huwezi kumfungua, mleteni kwangu muone kama hajafunguka. Bring that person. Tuna ufalme ulio mkuu kuliko ufalme wa Ibilisi. Ndio maana tunaambiwa ni habari njema. Sihitaji ruhusa ya mtu yeyote kumfukuza Ibilisi. Mimi nina mamlaka juu ya pepo, juu ya Ibilisi na kazi zake zote. Sina mamlaka juu ya mwanadamu, ila nina mamlaka juu ya Ibilisi na kazi zake zote. Kwa hiyo popote nitakapozikuta nitaondoa. Kansa nitaiondoa, ukitaka utairudia mwenyewe. Period. Haya mambo ni mepesi sana. Otherwise isingekuwa habari njema. Kama tuna ufalme ambao hauwezi kuondoa ufalme wa giza, then inakuwaje habari njema? Kama nina ufalme, serikali ya Mungu ambayo haiwezi kutoa watu kwenye magonjwa, inakuwaje habari njema kwa hao wagonjwa? Nataka utumie akili yako kidogo tu rafiki. Lakini Bwana Yesu anasema ni habari njema. Na tunavyosoma Biblia yetu, ngoja tena nikusomee tena. Kwa mfano Twende Mathayo 4. Alafu tutaomba. Mathayo 4 nianze mstari wa 23. Anazungumza, anasema namna hii. Anasema naye alikuwa akizunguka katika Galilaya yote akifundisha katika masinagogi yao, yani Bwana Yesu, na kuhubiri ama kutangaza habari njema ya ufalme na kuponya ugonjwa na udhaifu wa kila namna katika watu, na kuponya ugonjwa na udhaifu wa kila namna katika watu. Na habari zake zikaenea katika Shamu yote, wakamletea wote, sio baadhi, wote waliokuwa hawawezi, walioshikwa na maradhi mbalimbali na mateso, wenye pepo na wenye kifafa na wenye kupooza, akawaponya. Kwa hiyo wote waliokwenda kwa Bwana Yesu walipona. Magonjwa mangapi? Yote. Udhaifu wa nini? Wa kila namna. Nini? Kudhihirisha kwamba ufalme wa Mungu ni ufalme ulio mkuu, una nguvu kuliko ufalme mwingine wowote. Bwana Yesu anasema kwamba ufalme wa Mungu ukiingia mahali, maana yake wokovu umeingia mahali. Think about it. Nataka utafakari hiyo kitu. Otherwise haiwezi kawa habari njema. Na ndio maana nakwambia ufalme wa Mungu ni sasa, sio wiki ijayo, sio mwezi ujao, sio kesho kutwa, no, sasa. Sasa nimalizie kwa kusema hivi. Mungu ameniambia nianze kampeni mwaka huu 2021. Tunataka tushughulike na magonjwa matano ambayo yanatesa watu sana. Kansa, ukimwi, kisukari, matatizo ya figo wanaita acute kidney failure, alafu na stroke. Magonjwa matano. Nitarudia tena: kansa, ukimwi, kisukari, figo na stroke. Kama una haya magonjwa, gonjwa mojawapo ama yote, haijalishi, piga simu tukuhudumie. Namba ni 0624 500 242, 0624 500 2, ngoja nirudie. Ni 0624 500 245, sio 242. 0624 500 245. Nitarudia kwa mara ya mwisho ni 0624 500 245. Namba zetu za kawaida huwa ni 242, lakini hii kwa ajili ya kuhudumia watu wenye haya magonjwa matano ama magonjwa mojawapo ni namba ni 0624 500 245. Piga, takuhudumia, utakutana na ufalme wa Mungu, utakutana na Bwana Yesu, utawekwa huru, utapona, utamfurahia Mungu wako. Kama una ndugu yako ana changamoto katika haya magonjwa matano, tupigie simu. Mwambie apige simu tumhudumie. Nitarudia tena: kansa, ukimwi, kisukari, stroke na kidney failures, magonjwa ya figo. Piga simu tutakuhudumia. Na nimeeleweka. Waambie na wengine wenye haya magonjwa matano, tunataka tu clear. Maana yake inaonekana kama watu wakishapata hayo basi ndio sentensi ya kifo. Sasa tunataka tuthibitishe kwamba ufalme wa Mungu ni mkuu kuliko ufalme wa giza, kwamba Yesu Kristo ni mkuu kuliko ibilisi ambaye anatesa watu. Tunataka tuthibitishe na tuonyeshe waziwazi, na utapona bila kutokwa na jasho lolote. Sasa kama una changamoto unanisikiza sasa hivi, nataka niombe kwa ajili yako. Kuna ndugu unanisikiliza, unapata maumivu na ni mwanaume, unapata maumivu ya ajabu kidogo. Tumbo lako lote, kwa sababu naliona tumbo lote. Wengine wanasikia maumivu chini ya kitovu, sio wengine kwenye kitovu, sio juu ya kitovu, lakini wewe tumbo lako lote, yani sehemu yote ambayo ni tumbo linauma. In fact linapata moto lote, linauma kweli kweli. Na likianza kuuma linauma kweli kweli. Yani ninavyozungumza sasa hivi, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, naamuru hayo maumivu kukoma. Ninaamuru hilo tatizo kuondoka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Kuna ubaridi unaingia hapo sasa hivi na hayo maumivu yanatoka, yanayeyuka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Uko huru kuanzia sasa. Uko huru. Kamata hilo tumbo, maumivu hamna tena. Inama, nyenyuka, zunguka, baada maumivu yameondoka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Baba, ninaomba kwa ajili ya ndugu ananisikiliza. Natamka ufalme wa Mungu umefika kwake. Naachilia ufalme katika maisha yake katika jina la Yesu Kristo. Natamka kuharibika na kusambaratika kwa kazi zote za ibilisi. Nasema huyu ndugu yuko huru, Kuanzia sasa aweze kufurahia uhuru wake kwa kuwa ufalme wa Mungu umefika kwake. Baba, asante kwa ajili ya miujiza yote inatokea. Asante kwa ajili ya vimbe ambazo zinayeyuka sasa hivi. Baba, asante kwa ajili ya mioyo iliyotanuka ambayo inarudi kukua sawa sawa. Baba, asante kwa ajili ya figo ambazo zina shida zinaanza kufanya kazi sawa sawa kuanzia sasa hivi katika jina la Yesu Kristo. Baba, asante kwa ajili ya pancreas zote ambazo zinafanya kazi sawa sawa na kuzalisha insulin kama inavyotakiwa, na madhara yote ya sukari katika mwili yanaondoka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Baba, asante, pressure inakaa sawa sawa kuanzia sasa hivi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Wote wenye matatizo ya mgongo, Baba, asante kwa ajili ya uwezo wako unapita katika mgongo na kunyosha katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ndugu, tuandikie, tupe ushuhuda wako. Muda umetuishia. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Yesu ni Kristo na Bwana. Tukutane kesho muda na wakati kama huu.